Vigelegele kwa Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Nabii Olivia alikuwa anakuonyesha tu dalili utakayopokea mwaka mpya. Hayo maisha ya kudharaulika, hayo maisha ya kulia, hayo maisha ya kukataliwa, hayo maisha ya upweke, hayo maisha ya kukaa peke yako, hayo maisha ya kuomba omba pesa, hayo maisha ya kuwa na madeni. Bwana anataka kufanya jambo jipya. Ameahidi kupitia neno lake ataenda kukubariki kupitia Kumbukumbu la Torati 28. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kuyatii na kuyafanya maagizo yake, anaenda kukubariki. Anasema ndipo atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Ni wakati wa kwenda kusikia kutoka kwake. Mwambie Mungu, nakupa moyo wangu, nakupa akili yangu.
Shetani na mapepo yako toka
Toka chini. Uachia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kila aibu, kila huzuni, kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu,
Hiyo aibu ondoka leo na kuondoa
Kwa jina la Yesu,
kwa
Kila aibu ya shetani
Kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu nakuondoa
kila aibu
kwa jina la Yesu,
kwa damu, kwa jina la Yesu,
naondoa kwa jina la Yesu,
kila aibu kwa jina la Yesu,
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Imebakia dakika 5 tuende kuona mwaka mpya.
Oh yes.
Tutazima taa, amen. Kama una simu yako tawasha. Siku hizi dunia imeendelea, hatuwashagi mishumaa tena. Simu yako ninajua inayo torch.
Oh yes.
Wakati tunaenda kupokea mwaka, tunaenda kushangilia mwaka. Nataka ushangilie. Wewe ambaye unasikia kuomba, tafuta kona yako, omba. Sitaruhusu watu wapande madhabahuni, lakini unaweza kuja kupiga magoti kwenye hii madhabahu. Huyu Mungu aliyetutetea mwaka mzima akukumbuke na wewe. Wewe unayesikia kushangilia, shangilia. Wewe unayesikia kulia, lia. Ongea na Mungu, tamka vitu vikubwa kwenye maisha yako. Tunapoenda kusherehekea mwaka mpya, kataa, kemea kila roho ya matatizo. Wewe unayesikia kukemea, kemea. Wewe unayesikia kucheka, cheka. Wewe unayesikia kuruka, ruka. Wewe unayesikia kulala chini, lala chini. Mwambie Mungu, nikumbuke mwaka unaoanza, siko tayari Bwana kupita kwenye haya mateso. Amen. Ninawatahadharisha kwa sababu sasa kumezimwa taa, anaweza kupata pressure. Tunazima taa kuondoa hilo giza la mwaka huo uliopita, kuwasha mwanga mpya wa mwaka 2019. Amen. Alafu nataka ushangilie sana, maana wakati unashangilia Baba atatutangazia neno la mwaka. Haleluya!
Amen.
Atatutangazia neno la mwaka, maana sisi tumebarikiwa, tunaye mtume ambaye anasikia kutoka kwa Mungu kwamba hao watu mwaka huu wanatakiwa waweje.
Oh yes. Oh yes. Ay, ay, ay.
Mimi maisha yangu ni ushuhuda. Lile neno aliyotamka kwamba Nabii Olivia ni mwaka wako wa kung'ara na kuangaza.
Oh yes.
Nimejiona niking'ara.
Oh yes.
Nasema nimejiona niking'ara. Na nina uhakika hilo neno atakalolitamka linaenda kubeba maisha yangu tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nione umeshika kitambaa chako. Nataka nione umeshetani kaa pembeni, tutamshangilia Bwana sana. Imebaki dakika 5. Haleluya.
Amen.
Uko tayari kumshangilia?
Amen.
Wewe ni shauri yako. Mimi napokea mwaka kibingi. Naenda nikaruka hata mpaka pale juu ya taa.
Oh yeah.
Kwa sababu Bwana amenipenda.
Amen.
Kwa sababu Bwana ameniona. Tutaimba wimbo wa Bwana ameniona. Amekuona. Wengine wamekufa, lakini wewe na mimi umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu. Hodi ya mashika takarabosika. Nataka hicho kinanda upige mpaka mbingu isikia kwamba tunashukuru Mungu.
Wengine tutashangilia. Pora mashaka takarabosika. Yendere basaikoto korobo zima taa, zima taa. Mando washa simu yako rikataka ya raboshekete. Ira mama shanda rabo. Yeah.